Kumekuwepo na ongezeko kubwa la leseni za utafiti na hasa katika maeneo ya madini hapa nchini, na leseni hizi zimekuwa zikitolewa kwa wageni wa nje, lakini leseni hizi kwa sehemu kubwa zimekuwa zikihodhi maeneo makubwa ambayo wachimbaji wadogo wamekuwa wakifanya shughuli zao za kuendeleza maisha yao na shughuli za uchimbaji kwa ujumla. Nini mpango wa serikali wa kudhibiti utaratibu huu wa kuhodhi maeneo makubwa na hivyo kufanya kuwanyima nafasi ama fursa hawa wachimbaji wadogo ambao wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini hapa nchini?
Ni kweli kwenye sekta madini sasa fursa zimeanza kuonekana na Watanzania wanapenda kuingia kwenye fursa hii ili kujipatia kipato. Na tumeona matamanio ya makundi mbalimbali kutaka kuchimba, Watanzania wenyewe kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana, wachimbaji wadogo, lakini pia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi nao wanatamani kuwekeza. Tunayo makundi ambayo yanaendelea kufanya tafiti na wizara yenyewe imeimarisha kitengo cha utafiti. Sasa wiki iliyopita hapa wakati wa hoja ya waziri mkuu, waziri wa nishati, waziri wa madini Mheshimiwa Mavunde, kwenye mchango wake kwenye hoja ya waziri mkuu alilieleza vizuri hili, akieleza nia ya serikali na mpango wa serikali wa kuimarisha kupata maeneo mengi kwa wajasiriamali wadogo au wachimbaji wadogo. Maeneo haya yako maeneo makubwa yamechukuliwa, yametwaliwa na wanaofanya utafiti kwa muda mrefu na hakuna kazi inafanywa na hakuna matokeo, lakini wengine hawajalipia gharama za kumiliki na kutenda kazi hiyo. Na Mheshimiwa Waziri ameshaeleza wazi kwamba ameshatoa maelekezo kwenye ofisi za mikoa kufanya mapitio ya leseni zote za utafiti na maeneo makubwa yaliyogawiwa kwenye maeneo hayo ambayo mpaka leo hakuna kazi yoyote inayoendelea. Nia ya serikali ni kwamba maeneo hayo yaliyokaliwa muda mrefu tunataka tuyatwae yote, alafu tuyagawe kwa wachimbaji wadogo ili kupanua wigo wa vijana wetu kupata nafasi na fursa ya uchimbaji ili waweze kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kufanya mapitio baada ya agizo la wizara kwa watu wa mikoa, na niwaagize sasa makamishna, wa meneja wa mikoa wa madini wakamilishe kazi hiyo haraka sana. Tutambue maeneo makubwa yanayoshikiliwa ambayo hayafanyi kazi, ambayo tumetoa leseni haijalipiwa, ili tufute leseni hizo, tuanze kufanya mgao upya kwa wenye uhitaji wakiwemo wachimbaji wadogo, ili nao wapate nafasi ya kuweza kuchimba kwenye maeneo haya.